Maalum lililobuniwa na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja kupiga darubini sababu kuu ya visa vya wagonjwa kutelekezwa hususan katika hospitali za umma kaunti ya Nairobi limemkabidhi ripoti hiyo pamoja na mapendekezo yake. Jopo hilo limependekeza mabadiliko makubwa katika sekta ya afya ikiwa ni pamoja na kuwaajiri maafisa wa afya zaidi na kuwalipa kwa wakati na kuwekeza zaidi katika ununuzi wa dawa na vifaa muhimu vya matibabu. Kwa upande wake, Gavana Sakaja ameahidi kuwateua wakurugenzi wakuu wa hospitali ambazo zimekuwa na visa sugu vya kuwatelekeza wagonjwa na kuwa watawajibikia kosa likitokea. Mwanahabari Willy Lusige na taarifa hiyo kwa kina.
Muda mfupi tu baada ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kutoa uongozi wa kaunti ya Nairobi, visa kadhaa vya wagonjwa kufariki baada ya kutelekezwa, hususan kina mama wajawazito katika hospitali za serikali jijini Nairobi kama vile hospitali ya Mama Lucy na Pumwani viligonga vichwa vya habari. Sakaja akizuru baadhi ya hospitali hizo na kuahidi kuleta suluhu ya kudumu.
I want to apologize to the people of Nairobi. I think we've not been serving you well.
Sakaja akiteua jopo kazi maalum lililoongozwa na Profesa Oliver Mugenda kufanya uchunguzi wa kina kuhusu chanzo cha utepetevu wa maafisa wa afya katika hospitali hizo pamoja na kutoa mapendekezo. Jopo hilo likikamilisha uchunguzi wake na kumkabidhi ripoti maalum pamoja na mapendekezo yake kwa Gavana Sakaja.
We did present the preliminary report to the governor. We received a lot of input, insights from the governor, and these have since been incorporated into the final report.
Our healthcare has to change, and for this to happen, everyone must play their part to protect lives and to ensure that the people of Nairobi get the best service that they deserve.
Jopo hilo likimshauri Sakaja kwanza kuhakikisha kuwa maafisa wa afya katika hospitali za kaunti wanalipwa kwa wakati na kupokea malimbikizi yao.
Was a high level of demotivation and demoralization. And some of those issues are in the report that regard late payments of salaries, regard promotion of staff, timely promotion.
I have instructed Charles Kerich, the CC Finance, and Asha Abdi, the CFO, never pay me my salary before a CHV has been paid.
Pia jopo kazi likipendekeza kuwa maafisa wa afya zaidi waajiriwe kuwapunguzia mzigo maafisa wachache walioko kwa sasa wanaojukumika kuwahudumia maelfu ya wagonjwa wanaofurika hospitali za umma.
To enable an operational primary healthcare service, we need to operationalize the Facility Improvement Fund Act to allow devolved facility level responsiveness.
Sakaja pia akishauriwa kuwa baadhi ya maambukizi yanayoshuhudiwa kwenye hospitali za umma ni kutokana na ukosefu wa maji safi na vifaa muhimu vya matibabu pamoja na dawa za kutosha.
Because if I am trained as a surgeon, but I cannot perform on a Nairobian who needs surgery because the anesthesia does not work, then I will become demotivated. So the demotivation issues of a health workforce were seen not to be really related to their pay, but related to the working environment. So you'll see that this report is recommending improving the working environment for the health workforce as a means of improving their motivation.
We have inherited a lot of facilities from the NMS, and in the report I can see they need to be stocked. They need personnel. They need equipment. We need medicine. We needed a team to be able to analyze all of those.
Sakaja akisema atateua wakurugenzi wakuu wa hospitali ambazo zimekuwa sugu kwa kuwatelekeza wagonjwa na watabeba msalaba kosa likitokea.
I have instructed the County Public Service Board to immediately start the process of recruitment of CEOs for our level 5 hospitals. Pumwani will have a CEO. Mama Lucy will have a CEO. Mbagathi will have a CEO. Mama Margaret Uhuru, which we are taking back from the national government, will have a CEO. And at that level, we must have a CEO that has performance contract.
Macho yote sasa yanalenga kuona ikiwa kaunti ya Nairobi itaweza kutekeleza mapendekezo ya kamati hii ya afya na ikiwa utekelezwaji wake utaleta suluhu ya kudumu dhidi ya changamoto ambazo sekta ya afya katika kaunti ya Nairobi imeshuhudia miaka na mikaka. Willy Lusige, KTN News, Nairobi.
Papa Francis aliongoza maelfu ya waombolezaji kwenye mazishi ya mwenda zake Papa Benedict wa 16 aliaga dunia Jumamosi iliyopita katika makao yake huko jijini Vatican, Rome.